Yote yalikuwa yakitokea hayo. Sasa unafika mahali, kuna kesi moja tulikwenda mbali sana mpaka mimi nikatishia, sikutishia, niliandika barua kwamba bana, kwa mtazamo huu ulionipa kuna kitu kinaitwa severe limitation of scope. Umeingilia kabisa limitation ya scope yangu ya ukaguzi na sina namna, itabidi kwa mwaka huu hii taasisi nitaipa disqualified opinion. Haikuwa disqualified, ilikuwa nitatoa negative. Ni limitation of scope inakwenda kwenye, kuna opinion moja ni disclaimer, yani nimeshindwa kufanya kazi yangu. Sasa na hilo lilikuwa kwenye barua likatupa shida sana hilo, na ndipo vijana walipoanza kuniambia bwana, anatafuta mtu mwingine. Nikamwambia hakuna shida bwana, mimi sikuumbwa kufanya kazi hii, Mwenyezi Mungu ana mpango mwingine basi. Kwa hiyo after some time, actually mimi nilijua a day before kwamba kuna
Na mtu mwingine anapewa kazi.
yani tangazo limeshatengenezwa ile, make Chief Secretary Kijazi anakwenda pale kusimama kusoma lile written report yake, niliambiwa content zake, niko Mwanza. Halafu about an hour before kuna mtu mwingine akaniambia bwana, inakuja within the next one hour. Kwa hiyo nilichofanya pale Mwanza, nilimtoa yule kijana wangu driver, nikamwambia anachukua gari rudisha Dodoma. Mimi nitatoka hapa nitakwenda Dar es Salaam moja kwa moja na private transport naweza kufika nyumbani. Basi kwa hiyo gari yule kijana akatoka pale akaenda Dodoma. Asubuhi ile, usiku ilikuwa usiku, nikapanda ndege Mwanza. Bahati nzuri ndege ile nilikuwa na Attorney General ambaye nikijua kabisa ndio chief advisor. Tumesalimiana vizuri tu bwana. Anambia hali gani bwana? Dar es Salaam nikachukuliwa. Nikaja, ilikuwa nakumbuka weekend, ilikuwa weekend. Kwa ile weekend nikakaa nyumbani na mke wangu marehemu. Bwana ndio imetokea, alhamdulillah, nashukuru. Mwenyezi Mungu na kingine atatupa. Basi wakati huo tunakaa Mikocheni, nyumba ya serikali ile. Sasa siku ile kesho yake nilikuwa na presentation mimi Kilimanjaro, na sikuona sababu ya kutokwenda. Kwa hiyo nikaenda kwenye presentation ile, watu wote wanajua bwana, mimi sio CAG tena. Kama no problem, tutafanya kazi hii bwana, unless mlikuwa mnataka CAG, kama mlikuwa mnataka mimi kwa nafasi yangu nitafanya. Tukafanya ile kazi tukamaliza pale. Nimetoka pale nimekwenda ofisini kwangu, maana ilikuwa tarehe 3 ile, mimi naondoshwa tarehe 4, tarehe 3 formally bado mimi ni CAG. Nafika ofisini pale reception, wale vijana wananiambia, profesa, huko juu kuna watu na tunahisi hutaweza kuingia ofisini kwako. Nikamwambia no, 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 hakuna mtu anaweza kuniingilia leo. Leo tarehe 3 mimi naweza kufanya kama CAG. Nataka kuangalia ofisi yangu na ku close some files ili kesho niondoe vitu vyangu. Nikapanda juu ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona vijana wawili kwenye mlango pale wamekaa. Nikawafuata mpaka hapo. Jamani vipi? Ah, profesa, sisi tumetumwa kwamba tukae hapa na wewe leo usiingie ofisini kwako. Kuna nani amewatuma? Ah, sisi tumetumwa na viongozi wetu. Huyo kiongozi wako anajua kwamba leo ni tarehe 3? Anajua, lakini tumeambiwa sisi tukae hapa tusiondoke. Ya basi mimi napiga simu sasa hivi. Nikashuka chini ghorofa ya pili, kijana mmoja akashuka na yeye. Profesa, don't bother bwana, wewe njoo kesho asubuhi hapo utaingia. Nikamwambia nataka kuingia leo. Nikashuka chini nikampigia simu, nakumbuka alikuwa chief secretary yule. Akaniambia I'm resolving that straight away. Lakini mimi sikuwa tena na hamu ya kurudi juu, nikaingia kwenye gari yangu nikarudi nyumbani, nikamwambia mke wangu what happened bwana. Kwa hiyo mimi nikakaa ile tarehe 3 kuamkia tarehe 4 nyumbani Mikocheni pale. Sikuwasiliana na mtu yoyote, ilikuwa ni messages na kuja messages basi. Tarehe 4 asubuhi mimi nimeamka na chai yangu nipumzika tu basi. Kumbe nahitajiwa kwenda ofisini kukabidhi ofisi. Na mimi sikuwa na nia ya kufanya hivyo. Nikapigiwa simu, bana profesa, Njoo bwana utusaidie hili jambo. Kwa maana ofisi yenyewe kwanza Dodoma, hapa Dar es Salaam hakuna handing over, lakini nitakuja. Lakini mimi naendesha private vehicle sasa hivi, kwa hiyo itabidi mnivumilie kidogo. Unapita wapi? Mimi nikitoka hapa Mikocheni nitaingia Moroko, Magomeni, nitaingia Jangwani, nitakuja moja kwa moja mpaka ofisini kwangu kama mtanisubiri. Sasa no problem. Sasa siku ile ilifanya kitu ambacho mimi sikuwahi kukiona. Yaani nimetoka barabarani tu, hizo njia niliyoitaja yote navutwa tu, vutwa tu mpaka Magomeni pale. Si Jangwani panajaa, ninavutwa gari pale mpaka nimefika ofisini. Within half an hour niko mjini. Ndio nikaona kwamba kumbe lilotakiwa hapa kwamba mimi nionekane nimekuja hapa na tufanye hii kazi ya ku hand over. Mimi sina tatizo, nikasema no problem. Kakaa pale nje, akaja yule bwana mdogo, tukapeana mikono, tupande juu bwana, tukapanda juu, I performed my part. Naambiwa walifurahi sana kwamba nimefanya jambo hili. Kwa ile shida yote ilikuwa kwamba huyu bwana anaweza akafanya ubishi, asije kufanya handing over na nini, lakini sisi si watu wa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya pale nikarudi nyumbani kwangu nikakaa tu. Basi kwa hiyo tumekwenda vizuri bwana. Baada ya pale hiyo November 2019 nimesubiri mimi mpaka almost May 2020. Maana sasa ni undefined, eh?
Ndio ukapata barua
Barua nilipata within 2 weeks. Within 2 weeks nikoja barua, ikawa withdrawn, ikaandikwa barua nyingine exactly kama ile ile. Lakini hii anwani yake Dodoma, ile ya mwanzo ilikuwa anwani yake Dar es Salaam. Tatizo langu wakati ule nilikuwa nilikaa hiyo miezi yote without a single payment.
Au ulikuwa hulipwi kabisa na hujui unafanya nini?
Kabisa. A single payment. Na nalalamika, naandika barua kwa Chief Secretary, bwana, mimi niko Dar es Salaam hapa, I'm not paid anything. Kwa naomba mharakishe ya mambo tumalize. Na kwa kweli tumekwenda mpaka I think was end of March, early April, nikalipwa mafao yangu. Sasa mimi am 58 na sikusaini chochote kile, nalipwaje mafao mimi at 58? Kwa hiyo nikataka documentation, nikamwambia nani PST, naomba documentation ambayo imesababisha mimi nilipwe ya mafao. In the documentation nitaangalia ile fomu ya PSSSF, sababu ya kulipwa mafao voluntary retirement, and I never volunteer to retire. Kwa hiyo pale nikaona pia kwamba kumbe serikali pia inaweza kufanya forgery. So that was a forgery. Mimi sikustaafu mwenyewe,
Kama ndio tafsiri ya kwamba kama umetolewa ofisini
ndio yani removal, unconstitutional removal. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifike 60 uone kama ningepata mafao, lakini they forced mimi kulipwa retirement on the basis kwamba nimevolunteer ku retire, which was a lie, kila mtu anajua.
na ukaisaini hiyo barua ukaichukua,
Nayo I keep it. Nayo nafikiri one of these days tutafika huko kwenye kutoa documentation. Actually mimi naandika sasa hivi my memoir, na kwama tu kwamba sasa nitaandika memoir ya period yangu ya CAG au niandike memoir ya maisha yangu yote.
itabidi uandike mbili.
Mimi nitaandika memoir ya maisha yangu yote including the CAG. Ndicho nilichofikia sasa hivi kwamba nikirudi Morogoro I'll sit down and write the memoir. Nina a lot of documentation.
Zile simu ambazo ulikuwa unapigiwa asubuhi zilikuwa zina unahisi kama ni maelekezo au ulikuwa unapata na vitisho?
Kwa kweli simu mimi sikuwahi kupata isipokuwa simu moja tu ambayo alisema, bana, kama hutawarudisha hawa watu mimi nitawarudisha kwa nguvu. Sasa tafsiri yake ni kwamba nilivyoandika mimi ni limit scope yangu. Yaani wewe unataka kuchagua watu gani wende, mimi hiyo mandate ninayo mimi ya kuchagua watu ambao watakwenda. Kwa hiyo uchaguzi wangu ndio right, uchaguzi wako hawezi kuwa right. Kwa hiyo kwamba atarudisha kwa nguvu, that was for me ni tishio. Lakini pia niliwahi kuulizwa, haikuwa tishio la moja kwa moja.
Lakini kuna bwana mmoja ananiuliza, bwana wewe una walinzi wangapi? Na mimi sina mlinzi hata mmoja. Mimi nakaa Mikocheni hapo. Wako vijana wa JKT wawili getini hapo basi. Lakini mimi sina mlinzi, kitoka hapa kwenda Magomeni Mapipa wale kwa rafiki zangu. Nakwenda kama mtu wa binafsi na sina shida. Kwa mimi silindwi na mtu yote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa yeye jibu lake bwana, mimi na jeshi zima na nini, kama look, it doesn't matter. Na hata kama majeshi ya dunia nzima yanakulinda wewe, ikifika time yako you just go like that. Kwa mimi kwa kweli sikuwa ni mtu ambaye natishiwa, na kwa sababu tunamtegemea Mwenyezi Mungu, mimi naweza kusema ni mtu ambaye sitishiki. Sitishiki. Ikifika time yetu ya Mwenyezi Mungu tuchukua tuondoka.
Ungekwenda na matakwa ambayo walikuwa wanataka ungekuwa kazini mpaka leo pengine.
Hiyo bwana ndio position ya marehemu mke wangu, na she was a very forceful advisor kwangu mimi. Maana hizo simu ni sitting room kama hii, na akiwepo yeye na mimi simu zangu zote huwa naweka kwenye speakerphone. Anamjua anayezungumza, anasikia kila kitu. Na yeye advice yake number one, anasema let's go with him, tutamfool huyu for a time and then utakwenda vizuri. Nikamwambia that will be disingenuous to me. Mimi bwana, msimamo wangu ni kuwa mkweli, na hili la kumdanganya mtu sioni kama ni sawa sawa, kwa sababu over time hata discover kwamba namwambia si kweli. Kwa mimi the truth has been told, atasema kitu ambacho hakiwezekani, mimi siwezi kufanya. Anataka nifanye kitu ambacho sitakiwi kufanya, siwezi kufanya. Kwa hiyo that was an issue ambayo tangu day one marehemu mke wangu alikuwa akiniambia, bwana, this guy is not really sophisticated. Tunaweza kwenda naye katika namna hii na tuta pull through. Nikamwambia bwana, mimi binafsi I don't support that. Na kwa kweli nilikuwa na msimamo wangu wenyewe mpaka mwisho. Na actually mimi nafikiri hii ajali ilitengenezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kwamba mimi nitoke pale nijiunge na chuo cha Waislamu Morogoro na tufanye kazi ile, na Mwenyezi Mungu akijalia labda itakuwa ndio kazi yetu ile. Lakini vitisho ni hivyo viwili tu, sikuwahi kusikia vitisho chochote.
Umemtaja marehemu mke wako hapa mkizungumza naye sana. Kuondoka kwake kumekuathiri kiasi gani?
Oh, big time. Big time bana. Yani katika vitu ambavyo vina affect in my life ni ile loss bana. The huge loss, huge loss. Yani hata nikikaa hapa I always remember, always everything. Na this has been in my life now kwamba I'm very close to tearing. Yani nikikaa kidogo nikumbuka kitu I tear a bit. Lakini it doesn't reflect kwamba I'm weak or no, no, no. I'm very strong. Lakini kwa kweli lile lilikuwa pigo kubwa sana, especially kwa jinsi ilivyotokea, kwa sababu I wasn't here, nilikuwa Morogoro na yeye alikuwa Segera kule, na alikuwa mgonjwa muda mrefu, muda mrefu, she was sick with a heart problem, alikuwa na congestive heart failure, na watoto wakijua namna ya kumtreat. We needed every time only 72 hours. Kwa hiyo ukilala naye akikuamsha saa 9 usiku, unaona breathing yake, unaona kuna tatizo hapa, na waita watoto, we treat her, and then within a day or so she's back to normal. Ile ajali ilitokea yuko 200 kilometers away na Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini nashukuru kwamba we have been strong hapa, pamoja na dalili hizi, lakini we have been very strong, especially kwa watoto wangu, very very strong.
Unafanyaje sasa kuwa na nguvu hivi, kuwa na
Ni dini bwana, kwa kweli hakuna namna nyingine, kwamba ajali ile imetokea, ulitaka itokee kwa nani sasa? Kama mke wangu asingefariki, nani tungependa afariki? Kwa hiyo unaona ikishakwenda huko hakuna namna, this is the end of it basi. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru bana, na tunachokifanya sasa hivi ni kutekeleza yale ambayo Aliahidi atayafanya mambo ambayo alikuwa anayafanya. Naambia watoto wangu, jamani, let's do this, this. Mke wangu was a very good cook. Yaani sijawahi kupata mpishi mwingine mzuri kama yeye. Excellent cook. Na akiwafundisha watoto wake kupika. Sasa yule mkubwa yuko China anasoma. Huyu wa pili Ilham yuko hapa naye ataondoka next week, nafikiri week after next atakwenda kusoma na yeye. Sasa huyu Ilham is an excellent cook. Kwa hiyo kuna uradi nimeanzisha hapa kwamba kila Ijumaa tutapika chakula hapa kwa ajili ya kutoa sadaka, na she reminds me, baba, kesho how many kilos of meat? Namtumia hela anapika. Kwa hiyo that has happened ili kuhuisha zile taratibu za marehemu mama yake. Lakini ninachosema ni kwamba actually zimetupa a lot of strength. Na watu waliokuja hapa walituambia vile vile kwamba nyinyi bana hampigi makelele na nini. Nikamwambia si desturi zetu za Kiislamu sisi kupiga makelele, ni kushukuru na kumfanyia dua tu maiti wetu basi. Na hilo ndio ninalomba jamaa zangu wote bwana, jamani, msisahau katika dua zenu. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba akitufisha, akitufufua, wale ambao tulikaa vizuri pamoja tutakutana inshallah huko. Kwa hiyo ndio tamaa yetu bwana. Alhamdulillah. Nashukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.